Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Chamanzi ni Mzizima Dabi, ambapo mchezo huo umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kumaliza kwa sare ya goli 1-1, ambapo bao la Azam lilipatikana dakika 37 kupitia kwa Rogers Kola, huku bao la klabu ya soka ya Simba lilipatikana dakika ya 44 kupitia kwa John Raphael Bocco, na ni bao lake la tatu msimu huu katika ligi kuu ya NBC, huku bao la Rogers Kola likiwa ni bao lake la 8 katika msimamo ya orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Sasa mara baada ya Simba na Azam kugawana pointi 1-1, basi ifahamike katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba bado inakamata nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza katika msimamo huo ikikamatwa na Yanga Sports Club, ambapo Yanga mpaka sasa wamewazidi Simba pointi 10, ambapo Yanga yeye kacheza michezo 24, kashinda michezo 18, kadraw michezo 6, hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga amefunga mabao 37 na yeye kuruhusu mabao 6. Goal difference ya mabao ya Yanga ni mabao 31, ana pointi 60. Lakini Simba pia amecheza michezo 24, ameshinda michezo 14, amedraw michezo 8, Simba amepoteza michezo miwili, Simba amefunga mabao 32 naye kuruhusu mabao 11. Goal difference ya magoli ya Simba ni mabao 21, ana pointi 50, huku Yanga akiwa na pointi 60. Kwa hiyo tofauti ya pointi za Yanga pamoja na klabu ya soka ya Simba ni tofauti ya alama 10. Ili Simba aweze kukaa kileleni, basi anahitaji kuombea Yanga apoteze michezo minne naye Simba ashinde michezo minne katika michezo 6 ambayo imesalia katika ligi kuu ya NBC. Mchezo wa Yanga unaofuatia ni dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, utachezwa katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku. Huku mchezo wa Simba unaofuatia ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, na mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika moja ya dimba kubwa linalopatikana kule mkoani Iringa. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, basi kupitia Ahmed Ally ameweza kutoa tamko, huku Haji Sunday Manara akiibua mambo mazito. Ahmed Ally anasema hivi: wengi tumeumizwa na matokeo ya jana, sio kwa sababu tumepata sare, lakini kuna ubora hatukuona kwenye timu yetu. Poleni wanalunyasi, hamstahili haya mnayoyapitia, lakini kuna wakati unalazimika kuyapokea kwa sababu ndo gharama za kupenda mpira. Hatuwezi kujificha kwa kivuli cha kwamba timu yetu itafanya vizuri milele. Lazima tukubali ya kwamba kuna panda shuka, lazima tupitie, na wakati mwingine ni muhimu kuyafurahia makosa yako ili ujue wapi uboreshe. Kadi inavyoonyesha ndipo tunapoona panapovuja, na hii itatusaidia kuwa bora nyakati zijazo. Maumivu tunayoyapitia sisi mashabiki na wachezaji wetu wanapitia hayo hayo. Kwa nini hakuna anayependa kuharibu kazi yake? Kwa sasa tuendelee kusimama imara ili tumalize msimu na taji moja kati ya mataji mawili makubwa hapa nchini. Lengo ilikuwa ni kuchukua mataji yote mawili, lakini sasa tutagawana inshallah, hatuwezi kumaliza msimu patupu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Ahmed Ally. Sasa mara baada ya Ahmed Ally kuandika hivyo kupitia kwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha mganga wa kienyeji kama inavyoonekana katika video yetu, mganga huyo akikamatwa na walinda usalama katika dimba la Mkapa akiwa amempiga kibindo cha hatari. Na mara baada ya kukamatwa kwa mganga huyo, basi paka mweusi akaweza kutokea uwanjani pale pale. Basi kwa upande mwingine ifahamike kwa chini, Manara akaandika ujumbe unaosema hivi mara baada ya kuposti video ikimwonyesha mganga huyu wa kienyeji. Manara anasema hivi: haya ndiyo mambo niliyakataa mimi tukagombana. Kwa nini hatuandai timu zetu? Tunaweza kuanga full time, tunawaza kuanga full time kisha tunajinasibu eti ni klabu kubwa. Imani za hovyo hovyo zinafanyika hadharani kisha hatukemei. Why makolo, why mawizard? Huku kuanga kutaisha lini? Halafu leo nina swali kwenu, siri ipi baina yenu na mipaka mieusi?
Halafu ni lazima awe paka mtoto na huwa mnawapata wapi hao nyau? Ni maneno mazito ya kutoka kwa Manara. Tuendelee kukemea shirki michezoni hadi waache. Alafu kama hii ni mchana kweupe. Makolobu punguzeni tui, punguzeni tui, mtie mchele kidogo, mmezidi bana kama mnatoka Ginimbi. Ni maneno mazito ya kutoka kwa Haji Sunday Manara akiwaumbua klabu ya soka ya Simba kuhusiana na vitendo vya kishirikina ambavyo vinaendelea, na kwa mujibu wa Haji Sunday Manara anamaanisha Simba haiwezi kupata matokeo pasipo kupiga ndumba. E bwana, kama ni mdau wa Simba nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kusema Manara, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.